Hi, mambo vipi? Karibu sana kwenye maendeleo ya vipindi vyetu vya graphic designing, ambapo leo tutaendelea na Adobe Photoshop. Hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tulikuwa tumeangalia jinsi ya kuopen new document, pia tukaangalia na user interface ya Adobe Photoshop. Leo tunaendelea na sehemu ya pili ambapo leo tutaangalia, tutajifunza move tool, shapes tool pamoja na stroke effect. Hivyo karibu sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Hivyo fungua Adobe Photoshop kwenye kompyuta yako ili tuweze kuendelea. Kwa na create new document, size chagua A4, utaenda kwenye layout ya print, then chagua preset ya A4. Resolution itaweka 72 kwa sababu hii sio kazi ya kuprint. Color mode ya RGB. Then kwenye preset detail kwenye upande wa jina andika shapes tool, then click create. Sasa kwenye Photoshop kile unachokwenda kukifanya kinakuwa kwenye layer yake kama ilivyo kwenye Adobe Illustrator. So tunaona unapofungua unapo create new document, tunaona kuna layer panel hii hapa inakuwa inafunguka hapa. Sasa hizi tuna layer moja tu ambayo ndio hii background hapa. Kwa hiyo tuna background layer. Kwa hiyo tutaanza kuchora shape ya shape zitakuwa kwenye layer yake, lakini itakuwa na somo, lakini kutakuwa na kipindi rasmi cha somo la layer, sababu layers ni kitu muhimu sana kwenye Adobe Photoshop. Kwa hiyo tutaangalia move tool, shapes tool pamoja na stroke effect. Tukianza na hii move tool. Move tool ni hii hapa. Na kazi ya move tool yenyewe inakuwa inahamisha hizo shapes ama picha ama maandishi ambayo umeandika, yani kuhamisha vitu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia unaweza kutumia move tool ku enlarge maumbo, yani kuyakuza maumbo ambayo umechora ama kupunguza. Vile vile hata ukileta picha unaweza kutumia move tool kuipunguza ili iweze kuwa na ukubwa wa document ambayo unakuwa unaifanyia kazi. Kwa hiyo ni move tool. Ni kama ilivyokuwa selection tool kwenye Adobe Illustrator. Kwa hiyo for example nikichora kitu chochote hapa, nikihitaji kukihamisha nitatumia move tool. Kwa hiyo nitahamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nikitaka kutransform maumbo ama kuongeza size maumbo ama kupunguza, hakikisha hapa juu kwenye control hapa tunaona kuna sehemu imeandikwa show transform controls. Kama hiki box hakijachekiwa utaona hiyo option itakuwepo, yaani utapata zile bounding box. Lakini ukicheki hiki box hapa ndio utapata hizi bounding box ambazo zinakusaidia kukuza hii shape ama kuipunguza ama kuikuza. Kwa hiyo ukitaka kutransform hakikisha umecheki hiki box. Kwa hiyo ndio kazi ya move tool. Na hiyo ni kipengele cha pili ambacho ni shape tool, jinsi ya kuchora shapes kwa kutumia Adobe Photoshop. Shapes tool ni hizi hapa. Hapa ndipo kuna maumbo. Kama nilivyosema mwanzo kwamba kuna baadhi ya tool inakuwa iko zaidi ya moja. Kwa hiyo ukitaka zote ziappear outside, ukiclick una left click kwenye mouse una hold, ndio na tool zote zinatoka nje kama hivi. Kwa hiyo tukianza na rectangle tool, maana inatumika kuchora umbo la pembe nne. Kwa hiyo unachukua rectangle tool, una click kwenye mouse yako, left click, ukiclick una hold kama tulivyofanya kwenye Adobe Illustrator. Una hold, unaweza kupeleka pembeni kisha chini kutokana na size ambayo unaitaka ile umbo ambalo unachora. Kwa hiyo chora umbo lako hapo. Sasa ukishachora inakuja swala la kubadilisha color au rangi ambayo umeiweka. Kuna option mbili za kubadilisha rangi. Option ya kwanza unaweza kuja hapa kwenye control, ka click hapa, unaona kuna sehemu imeandikwa fill. Kwa hiyo fill maana unabadilisha fill color, rangi ya ndani ya shape. Hapa pia kuna stroke. Ukichagua stroke unabadilisha stroke color ambayo ni rangi ya nje ya shape. Kwa hiyo ukiklik hapa utabadilisha rangi ya stroke, lakini ukiklik hapa utabadilisha rangi ya fill. Sasa kwenye fill color kuna option, unaona kuna gradient, kuna pattern na kuna solid color. Sasa kuhusiana gradient na pattern tutakuja kusoma vipindi vinavyofuatia. Sasa hivi tutaanza na hii solid color. Solid color inakuwa ni single color, inakuwa na rangi moja. Kama ukichagua njano ni njano, kijani ni kijani. Lakini gradient inakuwa na maana inakuwa na transition za rangi. Yaani kuna unaweza kuweka rangi uka fill shape kwa rangi zaidi ya moja. Tuanze na hii solid color kwa sababu gradient tutakuja kusoma baadaye. Kwa hiyo ukichagua hapa kwenye solid color unaona kuna rangi kibao ziko hapa ambazo unaweza kuchagua kwenye hiyo shape ambayo umechora. Unaweza kuchagua rangi yote kwa click tu kama hivi, itaapia kwenye shape ambayo umeichora kwenye canvas hapa. Option ya pili pia unaweza pia hata ukaja kwenye hii panel ya properties. Unaona ukichora tu shape hii panel inafunguka kwenye properties, inaitwa properties panel. Pia unaona hapa kuna fill color na stroke color kama ilivyo hapa kwenye option ama kwenye control hapa juu. Kwa hivyo pia ukiexpand hapo, ukiclick hapo pia itafunguka rangi zile zile. Kwa hiyo unaweza kubadilisha rangi kutumia properties.
Kwa hiyo unaweza ukatumia properties panel ama ukatumia hapa kwenye control au kwenye option. Na step ya pili, jinsi ya kuweka stroke kwenye shape ambayo umeichora. Ukihitaji kuweka stroke kwenye shape ambayo umechora, pia unaweza kutumia hapa kwenye option, lakini sasa ukiangalia hapa zile control zipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimeselect move tool, kwa hiyo napata control za move tool. Hii nipate zile control inabidi ni select shape tool ili niweze kupata zile option. Unaona hapa sasa zimerudi. This time tunataka tubadilishe stroke. Kwa hiyo unakuja na click hapa kwenye stroke, una click, then unachagua rangi ambayo unataka iweke kwenye stroke. Hapa nimechagua blue. Then hapa kuna stroke size hapa. Hapa iko 0, ndio maana pia hata hapa stroke haipo sababu stroke size iko 0. Kwa hiyo na expand hapo, unaona kuna hii slider naipeleka mbele tu. Kwa hiyo kadri unavyozidi kuiongeza ndivyo unazidi kuongeza size ya stroke. Kwa hiyo ukitaka kupunguza maana unapunguzia pia hapa hapa. Ukimaliza na click pembeni. Lakini vile vile hizi option pia zinapatikana kwenye properties pia. Unaona hapa pia kuna stroke. Kwa hiyo unaweza kuongeza pia kupitia hapa. Kwa ni uchaguzi wako, utaweza utumie hapa kwenye properties ama utumie huko kwenye option. Hii ilikuwa ni rectangle, sasa hivi tunaendelea na rounded rectangle. Sasa tofauti kati ya rectangle na rounded rectangle ni kwamba hii rounded inakuwa na kona za round kama unavyoona hapa. Ukitaka kuweka round kwenye shape ambayo umechora, hapo kwenye properties unakuja hapa chini. Hizi ni angles, maana hii angle ya kushoto, hii ya kulia, hii ya kushoto upande wa chini na hii ya kulia upande wa chini. Maana hizi ni top corner, yani hizi top corner ndio hizi hapa, hizi za juu na hizi za chini ndio hizi hapa, hizi za chini huko. Ukitaka kuongeza una select corner moja wapo, hata kama ni hii, unaweka cursor hapo, una click, unashikilia, unaongeza hizo namba hapo. Unaona nikiongeza namba na kule shape inazidi kuwa round. Ukipunguza unapunguza hiyo round kama hivyo. Lakini pia option nyingine, kuna wakati unaweza kuhitaji iwe round upande mmoja tu, yani isiwe round pande kona zote nne, au unahitaji kona mbili au kona tatu tu ziwe round, nyingine ibaki vile vile. Sasa ukihitaji ufanye kitu kama hicho, unachotakiwa kufanya hapo kwenye properties una link, yani una link hizi corner, sababu hapo zinaongezeka zote kwa sababu zimelink. Kwa hiyo ukitaka uongeze round kwenye kila kona kivyake, una link hapo. Uki unlink yake unaweza kuchagua labda hii, kwa mfano hiyo upande wa juu kushoto naweza nikaongeza round peke yake, hapa na hii ya chini pia nikiongeza round peke yake. Just like this. Vile vile pia kwenye upande wa stroke una uwezo wa align stroke ikakaa ndani ya shape ama ikakaa nje ya shape. Sasa ukitaka ku align stroke, cha kwanza unaweka stroke color, unaweka stroke color, stroke size kama hivyo. Sasa hapa kwenye properties unaona kuna hizi option hapa, hii hapa. Hii ni stroke alignment. Yeye unataka stroke ikawa ikae ndani ama ikae nje ya shape. Hapa ni center, ukiweka hapa maana stroke inakaa center. Hapa inakaa outside kama hivyo. Kwa hizi ni stroke alignment hapa. Na hii ya kwanza hii ni inside, maana stroke inakaa ndani ya shape. Hiyo ni effect ya kwanza ya stroke. Effect nyingine ya stroke ni kama ifuatavyo. Acha tena shape nyingine. Naongeza size ya stroke ili uweze kuelewa vizuri effect ambayo tunaifanya sasa hivi. Kuna option nyingine ambayo ni hii hapa, lakini hii option inafanya kazi kwenye line, yani kwenye mstari. Ukichora mstari unaweza ku apply hii effect hapa. Ukiapply kwenye shape hauwezi kuona kitu chochote. Kwenye shape unaweza ku apply hii option ya tatu ambayo ni hii hapa, yani zoom. Na zoom shape ili uweze kuona vizuri hapa. Kuna hii hapa ambayo hii ni kwa ajili kama unahitaji stroke ya na round corner, kwa una click hapa. Ukiclick hapa stroke inakuwa na round corner. Sasa hivi unaona nimeclick lakini sijapata effect yoyote kwa sababu nilikuwa nimealign stroke inside. Kwa inabidi ubadilishe hapa align outside kama hivi. Unaona sasa hivi umepata hiyo effect. Yaani by default stroke inakuwa hivi, inakuwa na corner za sharp. Kwa hiyo ukihitaji na round stroke unakuja hapa na click hapa na click hapa unapata round stroke. Ukihitaji stroke hiyo bevel, yani hiyo kama imepinda, na expand pia hapo unachagua hiyo ambayo ni bevel stroke. Kwa unakuwa na stroke ya design hii.
Nadhani nimeeleweka. Kwa mfano nimechagua bevel na stroke yangu kama imepinda tofauti na hii hapa. Ukiangalia stroke hii na hii stroke zinatofautiana. So unabadilishia pale kwenye ile stroke effect. Unabadilishia hapa. Hizi ndio stroke effect. Tuendelee na effect nyingine, nitaitumia shape hii hapa. Pia kwa hapa mbele kwenye properties panel pia, lakini pia hata huko pia hizi option zipo. Ukichagua shapes ili upate hizo control, unaona kuna hii option nyingine hapa, hii ambayo pia hapa kwa hapa kwenye properties unaipata hapa. Unaweza pia ukachagua ukaweka dash line. Unaona kuna dash ya style hii na dash ya style hii. Kwa hiyo up to you, utapenda kutumia dash ya aina gani. Kwa ukihitaji dash stroke, maana una expand hapa, unachagua hiyo dash stroke, naendelea. Vile vile pia ukiapply hizo dash unaweza kaamua zikae nje ya shape ama zikae ndani ya shape. Kwanza pia ukazi align hizo dash hapo. Unaweza kukaa outside kama hivyo, ama zikakaa center, ama zikakaa inside. Is up to you. Nitafuta baadhi ya maumbo ili nipate nafasi. Tunaendelea na ellipse tool. Pia kuna duara ambayo unaweza pia ukachora duara hapa kwa kutumia ellipse tool. Ukitaka kuchora duara zuri unashikilia shift kwenye keyboard yako unachora. Kwa hiyo ni ellipse pia. Kama unahitaji stroke, maana unakuja kwenye stroke, una click none hapa. Hapo unaondoa rangi ya stroke. Kama unahitaji hii stroke color, basi una click tena hapo kwenye stroke, unachagua rangi ambayo unataka ikae kwenye stroke. Kwa hiyo ni duara. Pia kuna polygon. Polygon inakuwa na pembe tano. Kwa hiyo unaweza kuchora polygon. Ukitaka kudelete maumbo una select, unabonyeza backspace. Unachukua move tool, una select ile umbo, unabonyeza backspace, basi naondoka ile umbo. Sasa kwenye Illustrator ilikuwa tukihitaji kuchora labda pembe tatu, ilikuwa wakati unachora kama unakumbuka, nilikuwa sema unachora wakati ukiwa umeshikilia mouse unatumia mstari wa juu na wa chini kuongeza pembe. Lakini kwenye Photoshop ni tofauti. Ukitaka kuongeza pembe au kupunguza pembe, kwa mfano labda unataka kuchora pembe tatu, unachotakiwa ufanye kwenye Photoshop, unachukua polygon tool, una click mara mbili kwenye mouse. Yaani double click mouse yako, left click mara mbili, tata kama hivi. Then hapo unaona kuna option ya kuadjust number ama kupunguza number. Kwa kama nataka pembe tatu, maana utaandika hapa number of sides, unachagua tatu. Una click OK. Na unapata triangle. Ukihitaji kuirotate, kufanya rotation kwenye umbo lolote ile, ukihitaji kufanya rotation, unaleta cursor kwenye kona kama hivi, then una click na ukiclick una hold kwenye mouse, yaani unabonyeza unashikilia mouse unapandisha juu. Kwa unaweza kuizungusha kama hivi. Kwa hiyo ni umbo lolote, hata hili kwa mfano naweza nika select, naweka cursor chini na click na hold na rotate. Just like this. The same pia ukihitaji kuchora star, sababu kwa tuna star, yani hakuna star tu kwenye Photoshop. Ukihitaji kuchora star unachukua polygon vile vile una double click, unaweka namba star yote na pembe 5 au 6. Kwa mfano unaweza ukaacha hata hizo namba, ukaweka namba of side 5, lakini una check kibox cha star hapo. Kwa hiyo una click hapo kwenye kibox una check. Maana inakuwa unchecked kama hivi. Kwa hiyo una check kwenye hicho kibox, una click OK. Unakuwa unapata star. Tunaendelea. Pia tuna line tool hapo kwa ajili ya kuchora mstari. Kwa hiyo ukihitaji kuchora mstari unachukua line tool, una click, una hold, then unachora mstari. Sasa kwa kawaida unaona mstari wangu umekuwa mkubwa. Kwa kawaida hapa kwenye weight inakuwa 1. Kwa hiyo line mstari unakuwa mdogo sana. Ambapo ukichora mstari unakuwa mdogo. Unakuwa mdogo kama hivi. Kwa hiyo ukihitaji kuchora mstari ambao ni mkubwa, yani una wenye unene mkubwa, ukichukua line tool unakuja unaongeza weight hapo. Kwa mfano tunataka kuweka 10, unaweza 10, 5, kutokana ukitaka kubwa zaidi unaweka hata 20.
Kwa hiyo hapa 10 yake ukichora unaona line yangu sasa hivi ni kubwa. Line yangu, mstari wangu hivi ni mkubwa unaonekana. Ukitaka kuchora straight line kama ilivyo kwenye Illustrator, unashikilia shift, unachora straight line kama hivi. The same pia unaweza kubadilisha color ambayo unaitaka. Kwa hivyo unakuwa tayari ushachora line, ambapo pia yenyewe inaweza pia kukupa control ya kuongeza size ya hiyo line ama kupunguza. Na mwisho tuna hizi custom shapes. Sasa custom shapes inakuwa tayari yaani maumbo ambayo yashatengenezwa. Kwa hiyo unachukua na kuwa ya drag hapo kwenye canvas. Sasa hizi custom shape ukiselect inapatikana hapa juu hapa kwenye option, una expand hapo, unaona ziko custom shapes nyingi sana. Unaweza kuchagua yoyote. Kwa mfano unaweza kuchagua hii, kaja hapo na click unachora. Yaani una click kama, yaani unafanya kitu kama tulivyofanya kwenye mambo ya mwanzo. Una left click kwenye mouse, unashikilia na una draw your shape. Kwa hiyo ziko shapes nyingi sana kwenye custom shape ambazo unaweza kuzichagua. Ukitaka kuchora vizuri unashikilia shift kwenye keyboard. Kwa hiyo custom shape inaonekana hapa, unachukua custom shape tool, unakuja hapa juu, una expand hapa, unatafuta shape ambayo unataka uichore. Kwa hiyo ziko nyingi sana hapa kwenye custom shape. Kwa unachagua yote, unakuja hapa na chora shape ambayo umechagua, basi kama hivi. Sasa kitu cha mwisho nataka nikuelekeze kwa leo ni kuhusiana na kwenye upande wa rangi. Sasa umeona tukichagua kwa kutumia hapa, yani tuna ziko rangi ambazo ni fixed kwamba huwezi badilisha. Sasa what if kama rangi ambayo unaitaka hapo haipo, unafanyaje? Ukihitaji kucustomize rangi wewe mwenyewe, unaweza usitumie hapa hivi, ukaja ukatumia hapa. Sasa unachagua layer hiyo shape ambayo umeichora. Kama inakusumbua sababu hujasoma layer, unachokifanya yani ili upate hiyo shape ambayo umeichora, unachukua selection tool, unachukua move tool, una select hiyo shape. Umeona ukiselect shape inakuwa kwenye layer na jiselect, inakuwa na highlight kama hivi, kama unavyoona hapa. Kama hivi. Kwa hiyo shape yote ambayo utachagua inakuja kwenye layer itaji highlight. Kwa mfano nime select, najua hii ni hii hapa, rectangle ni hii. Unakuja hapo kwenye layer una click hapa mara mbili. Una double click hapo, unaona inafunguka hii color picker. Sasa unaweza kuchagua rangi yoyote hapo. So unaona ukichange pia na kule ina change. Kubadilisha tunatumia hii slider kama ilivyo kwenye Illustrator. Unaweza kuweka rangi nyingine yoyote ambayo utaipenda. Sasa kwa leo, kwa kuwa ni mwanzo, sitaki nikujaze vitu vingi, naomba tu practice kuchora hayo maumbo mbalimbali, then tuje kutana kwenye kipindi kinachofuatia. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu, wala hapa yani bado hatujaanza Photoshop, lakini tunatakiwa ujue tools hizi zinafanyaje kazi. Inatakiwa tujue namna ya kutumia hizi tools, kwamba unachoraje shape kwenye Photoshop, sababu Photoshop pia inafanya graphics na graphics inahusisha shape, text na picha. Kwa hiyo lazima ujue maumbo yanachorwaje, unaweka vipi rangi, unayakuza vipi na unayapunguza vipi. Lakini bado hatujaanza, bado hatujaingia deep kwenye Photoshop. So kwa leo mimi naishia hapo, tuje kuonana kwenye kipindi kinachofuatia. Bye bye.